Nafikiri wale wananchi wako huko kwa shopping center wangekuja hapa tumalizie hii mkutano ama namna gani? Basi wananchi wa Bumbe hamjambo, Funyula hamjambo, Murembe, muri moyo, muri baramu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione asifiwe. Bas, mimi najua nimewaamkia asubuhi, lakini nimefika hapa asubuhi na mapema kwa sababu na nimefika hapa kwa sababu wananchi wa sehemu hii waliniuliza mambo mawili kuhusu hii college. Kwanza, mliniambia mnataka college yenu iwe National Polytechnic. Nimeidhinisha ya Bumbe iwe National Polytechnic. Baraza la mawaziri limepitisha of Polytechnic yenu, si ndio? Ndio. Sasa uliza milioni 54 hii hostel, sawa sawa. Na nimekubaliana na contractor ya kwamba number 1, vijana watakaofanya kazi hapa ni vijana wa hapa Funyula na Bumbe. Number 2, tumekubaliana ya kwamba kazi hii ichukue miezi 10 ili hii hostel iwe tayari. Mimi nataka nirudi next year, si ndio? Nataka nirudi next year nikuje nifungue ikiwa imekuwa tayari. Tunaelewana jameni? Bumbe hoye! Na sio hostel hii peke yake tunajenga. Hostels tunajenga katika TVET zetu zote Busia. Hii hostel itachukua wanafunzi 340. Lakini hii Busia nzima tunajenga hostels ya watoto 6,000 katika college yetu ya Alupe University, Technical Training Colleges zile zingine zote, KMTC zingine zote, tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wakisoma wanasoma mahali penye heshima. Tumekubaliana watu wa Busia? Na mbali na ujenzi huu wa college, nyinyi mnajua tuko na hazina maalum ya housing fund. Tunaelewana? Kupitia kwa hiyo housing fund ndio tunajenga hii college yenu hapa hostels. Vile vile hii Busia County tunajenga soko ingine 14 hapa Busia. Nyinyi mnanielewa? Hapa Muluanda tunajenga soko ya shilingi milioni karibu 100 in Muluanda here. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Tunajenga soko kubwa sana Busia Town, na tunajenga soko zingine 14. Tumetoa pesa ya serikali 1.8 billion ya kubadilisha hii Busia, tujenge soko ya kutosha, ndio wakulima wakitoa mazao yao mashambani wawe na mahali pazuri pa kuuzia. Kina mama wetu wasiuze barabarani, kina mama wetu wasiuze mahali kuna mvua na jua na mambo mengine. Tuhakikishe ya kwamba pale kwenye soko iko storage ya kutosha, pale kwenye soko iko cold room, pale kwenye soko iko mahali ya kuuzia mazao yetu. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na soko, tusiendelee? Hata leo tena, mbali na soko yenu ya Muluanda hapa, mbali na ile soko ingine, tuko na soko tatu hapa Funyula. Huyu mjumbe wenu anajua. Tuko na soko mara ngapi? Tatu ya Busia, ya Funyula, na tuko na soko 14 katika Busia County. Mnanielewa jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba hii Busia ilichelewa siku mingi nyuma. Nyinyi mnanielewa?
Mnajua hii Busia ilichelewa? Ndio mimi nimesema ya kwamba hatutaki tena mambo ya ubaguzi ama mambo ya kuacha sehemu zingine za Kenya nyuma. Na ndio sababu hiyo mliona mimi na Prime Minister Raila Amolo Odinga, mzee wetu, si ndio? Tulikubaliana, na mimi namshukuru sana mzee Raila Amolo Odinga, baba wetu. Yeye alikubaliana na mimi ya kwamba ili tumalize siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya ubaguzi, tuunde serikali ya Wakenya wote inayoitwa broad based government. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Funyula, munasema tuendelee na ubaguzi ama tuungane? Tunaelewana? Kuna wale wanataka kutuendeleza na siasa ya upuzi, siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya ubaguzi. Mimi na Raila Odinga tulikubaliana ya kwamba Kenya hii, ili tupige hatua ya kwenda mbele, lazima tuunde serikali ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaleta Wakenya wote pamoja. Ndio sababu hiyo leo mimi, Otuoma, Musalia, Weta, Oparanya, sisi wote akiwemo mbunge wenu huyu, tumesimama pamoja kwa serikali ya broad based, ndio Busia hii isibaki nyuma tena. Busia hoye! Busia hoye! Busia hoye! Mnanielewa? Vile vile ndio sababu hiyo katika mpango yetu ya ujenzi wa barabara, mimi nataka mnisikize vizuri watu wa Busia. Nataka mnisikize vizuri. Hii Busia imezungumzwa mambo mingi miaka nyingi, lakini sasa mambo imefika mahali ambapo lazima tutimize. Juzi nimeketi chini na gavana wenu na wabunge wenu, tukakubaliana priority roads ya hapa Busia. Sawa sawa? Tukakubaliana priority roads ya hapa Busia. Barabara tukasema tunakubaliana ya kutoka Matayos, si ndio? Ya kuteremuka mpaka ifike Sioport iende mpaka Sisenyi. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo barabara tayari, kama nyinyi mnafuata maneno, tayari imetangazwa kwa gazeti, na mimi nitakuja hapa Januari kuianzisha rasmi wakati contractor amepatikana. Mluanda hoye! Jambo la pili, tumekubaliana tena barabara ambayo itaunganisha constituencies nne. Barabara ya kutoka Butula kwenda Nambale, iende ya Mukura, iende ya Makoro. Hiyo barabara vile vile is under procurement. Nitarudi hapa, nikirudi hapa Januari, mimi nakuja kuanzisha hizo barabara mbili ya muhimu hapa Busia. Na vile vile tunaelewana pia kule Teso tumekubaliana barabara ya kutoka Chemasiri mpaka iungane na barabara ile tulitengeneza zamani ambayo inaenda mpaka kule Angurai. Hiyo barabara tumekubaliana, mimi nikirudi hapa, we have already committed commitment ya karibu 6 billion shillings ya barabara ya hapa Busia. Busia hoye! Busia hoye! Na mimi leo naenda kufanya inspection. Nyinyi mnajua tunajenga affordable houses hapa Funyula. Mumeona majengo ya ghorofa hii Funyula? Mumeona hamjaona bwana? Mumeona? Nyinyi mnafikiri hiyo barabara, hiyo manyumba ni ya nani? Hiyo manyumba ni yenu, mjipange. Allah. Allah. Nyinyi mnanielewa? Hiyo manyumba iko hapa Funyula ni yenu bwana. Sikizeni vizuri. Hiyo manyumba tumejenga nyumba 880 hapa Funyula. Tunajenga nyumba 3,000 Matayos. Tunajenga nyumba 2,000 kule Malaba. Hii Busia hii yenu, mpango yetu ni kujenga nyumba 10,000 ya wananchi. Tumeweka pesa bilioni 14 ya watu wa hapa Busia. Tuhakikishe ya kwamba wakati tunabadilisha Kenya, tunabadilisha Busia.
Ama mnasemaje? Mnanielewa? Sasa nyinyi watu wa Funyula, wacha mimi niwaulizeko, si ndio? Nyinyi mlikuwa mnaamini ya kwamba nyumba ya ghorofa 10 inaweza kujenga Funyula hii? Tumejenga hatujajenga? Inaendelea haiendelei? Mumeiona hamujaiona? Mumeona? Hiyo ndio vile tutabadilisha hii Funyula na tubadilishe Busia. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu, mimi najua vijana wa hapa ni vijana ambao wanapenda sana kandanda. Ni kweli ama si kweli? Na tuko na stadium hapa Busia ambaye iko namna hii namna hii, si ndio? Nimeketi chini na huyu muungwana anaitwa Paulo, huyu Otuoma huyu. Mimi nikamwambia na viongozi wenu hawa wa bunge, nikamwambia mimi najenga stadium kubwa in Eastern Central Africa, Nairobi, inaitwa Talanta Stadium, si ndio? Lakini hiyo haitakuwa ya muhimu kama hatutajenga stadium Busia. Nyinyi mnanielewa? Sasa nimewatafutia pesa shilingi milioni 900 ya kujenga stadium Busia Town. Waacheni mchezo bwana. Nyinyi mnanielewa? Si hawa jamaa wengine wamekuwa wakiongea ongea. Sasa mtaona stadium ya kimataifa hapo Busia Town. Sawa? Na nimeambia wizara waanze kuchora. Mimi nikikuja hapa kufungua barabara Januari, mimi nakuja kuanzisha stadium. Na hiyo stadium itakamilika before 2027. Alafu tukuje tufanyie sherehe hapo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Busia? Si ndio? Si ndio? Hiyo masherehe kubwa kubwa tunafanyia Nairobi. Si muliona juzi nilipeleka hiyo sherehe Kitui? Kwani tukileta hapa Busia iko makosa? Ama namna gani Busia? Tumeelewana? Mnasema nijenge stadium nisijenge stadium? Tujenge stadium Busia? Hebu nifanye public participation. Wangapi wanasema tujenge stadium? Mumesema tujenge, sio? Ama mnasemaje watu wa Busia? Eh? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ya mwisho. Wacha nimwambie maneno machache ya mwisho. Hapa Busia pia ilichelewa ikawachwa nyuma kwa miaka nyingi kwa mambo ya kuunganisha kwa stima. Bado tuko na sehemu nyingi hii Busia ambayo haijafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio nimesema tumetoa pesa ya serikali 1.3 billion shillings ya kuunganisha wananchi kwa stima, wananchi ama manyumba 15,000 mpya tunaunganisha kwa huduma ya stima, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza Busia hii, tuweke mwangaza. Ama aje Busia? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Kuna mtu mwingine amefunga gate hapo. Wewe unafunga gate, unafungia wananchi gate, kichwa yako ni mzuri. Wewe fungua gate hapo. Bure kabisa. Kuna mtu mjinga pale amefunga gate. Mwambie huyo mtu afungue gate hapo, wananchi waingie ndani. Ama namna gani? Si ndio? Basi Busia hoye! Busia hoye! Mimi nauliza nyinyi Busia, sisi tumekubaliana, si mnaona tunasimama jukwaa moja? Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya kugawanya watu, hatutaki siasa ya kisirani. Tunataka tuungane vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alitueleza, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio tubadilishe taifa letu, tuondoe ubaguzi na tupange ajira hawa vijana. Vijana muko? Mimi nataka kusikia vijana wa hapa Funyula. Vijana muko? Vijana muko? Sasa nyinyi vijana, nataka mnisikize kwa makini. Vijana mnanisikia? Unajua tatizo kubwa ya Kenya ni vijana wengi lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu Tumeweka mpango maalum. Mara ya kwanza, for the first time, we have a comprehensive plan on how young people in Kenya can access employment, can be trained, can have access to opportunities for them to grow their businesses, for them to be employed, and for them to make meaning of their lives. Na ndio sababu hiyo nataka niwaambie vijana tuko na maneno manne ya muhimu, na nataka munisikize kwa makini. Haya, hii program ambayo tuko naye chini ya affordable houses, ujenzi wa hostel kama hii, ujenzi wa ile soko 14 tunajenga hapa, ujenzi wa ile manyumba yote tunajenga 10,000 hapa Busia, ni nafasi ya nyinyi vijana kujipanga na ajira. Kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, kama wewe ni electrician, kama wewe ni plumber, kama wewe ni carpenter, kila mmoja wetu ajipange. Hata kama wewe ni mtu ya mkono, uende ujipange hapo, uwe na ajira, ujisimamie. Hiyo ni number one. Number two, sikizeni, tuko na program ya digital jobs. Tunajenga ICT hubs, tunajenga Jitume hubs. Hata vijana wa Jitume ndio hawa wako hapa, hawa vijana wa Jitume. Tumesema ya kwamba tunataka kuwapanga vijana na ajira ya mitandao, inaitwa digital jobs. Tumekubaliana na kampuni nyingi Marekani, Ulaya, Ujerumani, Ufaransa, ya kwamba tuko na vijana wa bidii Kenya ambao wanaweza kufanya kazi katika mitandao ama digital jobs. As we talk to you, vijana kama hawa wajitume, tuko na wao 180,000 wanafanya kazi saa hizi wakilipwa wakitumia digital jobs ama mitandao yetu. Mimi nataka nikuulize wewe kijana ya Busia, tafadhali ujue maisha ni kujituma bwana. Ala, ama maisha ni nini? Maisha ni nini? Sasa wewe, si mimi ni rais wa Kenya? Si mimi nimefika hapa asubuhi? Si mimi najituma? Kama mimi najituma na wewe hutaki kujituma? Si kila mtu anajituma ama namna gani? Kama mimi singekuwa mtu ya kujituma, singekuwa nimelala State House. Ah, wacheni mchezo bwana. Kila mtu ajitume ama namna gani? Kila mtu afanye nini? Kila mtu afanye nini? Sikizeni, tuko na nafasi ya tatu, na mimi nataka vijana mnisikize. Tuko na nafasi ya tatu. Tumesign bilateral labor agreement na nchi nyingi, na wako na nafasi ya vijana kufanya kazi huko, waende UAE, waende Ujerumani, waende Ufaransa, waende Marekani, na tumepanga ya kwamba kama kuna kijana hapa ako na uwezo na mbunge wenu atawapanga, tunawanunulia tikiti, unaenda ng'ambo, unafanya kazi, unalipwa dola, unatuma hiyo pesa nyumbani. Vijana wa hapa mko tayari kwenda kufanya kazi nje? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Kazi ikipatikana hapa Funyula si utafanya? Ikipatikana Busia si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana Riyadh si utafanya? Ujerumani utaenda? Marekani utaenda? Si kazi ni kazi ama namna gani wewe? Tumekubaliana? Sasa wewe kijana, nimekueleza. Mjipange. Sijui kama tunaelewana. Jambo la nne, mimi nataka niwaambie, mnajua nilikuja hapa Nasewa. Pale Nasewa tunajenga ile special economic zone kwa sababu tunataka bidhaa za kutoka Kenya ziuzwe duniani kote. Tumetengeneza soko na watu wa China, tumetengeneza soko na watu wa Marekani, tumetengeneza soko na watu wa European Union, tumetengeneza soko na watu wa bara letu la Africa under Africa Continental Market, ile ambayo tunaita ACFTA. Tunaelewana? Hiyo soko ni yetu sisi kuuza mazao yetu hapa Kenya. Sababu hiyo ndio tumetengeneza hii Nasewa. Pale tumeweka pesa ya serikali ya kutengeneza special economic zone. Tutahitaji vijana kati ya 2,000 na 3,000 waende wafanye kazi pale. Vijana wa Nambale mko tayari? Vijana wa hapa Funyula mko tayari? Nataka kusikia sauti ya vijana hapa Nambale na hapa Funyula. Mko tayari wangwana? Yes. Na nimewaambia na nitarudia, maisha ni kujituma. Usingojee nyumbani. Sawa sawa? Lazima uamke na miguu na utembee.
Na uharas kila mtu mpaka upate kazi. Tunaelewana? Tembelea mbunge wako, tembelea MCA, tafuta governor, tafuta nani, ndio tupangane na wewe. Busia hoye! Ndio sababu hiyo mimi nimekujia hapa. Na mimi nataka niwaulize, zamani hii Busia iliwachwa nyuma, lakini mimi nataka niwaambie kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, Busia haitabaki nyuma tena. Na nimeambia hapa viongozi tutatembea pamoja. Ama mnasemaje Busia? Ama mnasemaje? Ama mnataka wale watu wa ukabila wakuje watuzungushe hapa? Unajua kuna watu wapumbavu wanasema ati serikali inaendeshwa na shares. Ati kuna wenye wako na shares, kuna wenye hawana shares. Ati kuna watu wako na share mingi na wengine share kidogo. Mimi nataka niwaambie watu wa Busia, hiyo ubaguzi, hiyo siasa ya ukabila, hiyo siasa ya chuki ndio tumekataa, ndio tukatengeneza serikali ya broad based ambayo itajumuisha Wakenya wote bila ya kusema umetoka wapi, wewe ni wa kabila gani, wewe ni wa kaunti gani. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni Wakenya. Kwa hivyo kazi yetu kama viongozi, kazi yangu kama rais, kiongozi wa taifa letu la Kenya, ni kuunganisha Wakenya wote na kufanya maendeleo sehemu zote, ndio tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Watu wa Busia hoye! Sasa mimi nauliza nyinyi Busia, mnasema tutembee pamoja kwa hii broad based, tupange mambo ya barabara, tumalize hii hostels, tuunganishe stima, tujenge soko, tujenge stadium. Wangapi wanasema tufanye hiyo kazi? Basi harambee! Harambee! Hey! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Wacha sasa nimuulize ndugu yangu Paulo Tuoma. Wewe Paulo, kuja zungumza na hii watu yako hapa.